Hello guys, welcome back to another segment of Heroes Entertainment 254 Tubonge Mtaani. Today with me I have an amazing lady, a singer, eh? Msanii mwenyewe.
Yeah. I'm Nicole, but my stage name is Nichi 254.
Sasa Nicole.
Poa sana.
Hey, we ni mrembo.
Thank you.
Eh?
Asante.
Eh? You're blessed.
Thank you.
Eh?
Kabisa.
Okay. Okay, I heard that you're a singer.
Yes.
Can you tell us 1, 2, 3 about singing?
Well, actually singing, it entails your voice. Lazima ukuwe na sauti, lazima ukuwe na confidence, unaona? Lazima ukuwe na mentors, watu wenye wanakumentor, at least unajua kuna place msee hufeel ish ish. Kwa sababu kuna challenges. Lazima kuna challenges.
Yeah, lazima kuwe na hizo challenge.
Yeah. Lazima.
Sasa mmemsikia? Kama una sauti kama mimi hapa niko na hoarse voice. I can't sing actually, walai serious siwezi imba.
Ai.
Enyewe kila mtu na talent yake, si ndio?
Anyway.
Oh, pale kwa music unapitia tatanishi gani? What challenges?
Well, actually one is si kila mtu not everyone likes you, unaona?
Yeah.
Kwa sababu like yesterday nilikuwa studio. So like when nilifika home nikapeana content yenye nilikuwa nimepeleka studio, then my mom was like, "Nicole, ile kitu naimba, Nicole." Then nikamwonyesha nguo yenye nilikuwa nimevaa, namwambia cause niko na shoot Sunday. Akaniambia, "Ile nguo unavaa?" Then my other friend mwenye alikuwa amevaa a different type of cloth akasema, "Hata hii ndio ungevaa, hii ndio iko na heshima." But then I was like, "Mom, sasa mimi nataka nifanye gospel," and everyone, kila mtu niambia ati, "So ufanye gospel, achana secular." Yeah.
So you major sana na secular.
Yeah,
So you don't sing any gospel?
I don't sing gospel.
Ah, okay. Where do you see yourself in the next 5 years?
Well, actually, nimekuwa as an artist, yeah, nimefikiria I've always dreamt of having my own studio.
As an artist? Yeah. Your own studio.
My own studio. Kwa sababu hii kwenda kudepend on other producers ati, oh, leo lazima nitoe pesa ndio niingie studio, as in inakuanga, unajua music is expensive.
It's very hard. It's very hard.
Music is expensive.
Yeah.
Yeah.
Are you a student?
I'm a student at Nairobi Aviation College.
Wow.
Yeah.
So those are the challenges that you're facing.
Yeah.
When did you start singing?
Well, I started singing when I was very young. Nikiwa class 2.
Class 2.
Class 2.
Hey, class 2 hadi sikukuwa nimejua. What? Let me not embarrass myself. Eh? After form 4, that's when I realized my talent. Serious.
What?
Wallahi serious.
Guy.
Eh? Hebu tuambie, how was the experience the first time that you started singing?
Well, actually, the first time I started singing, nilikuwa na sister yangu kwa sitting room. I was very young. Nakumbuka ni kaa ni jana. Tulikuwa na sister yangu kwa sitting room. Then kulikuwa na song fulani ilikuwa ya Beyonce ilikuwa ina play. Then my sister akaanza kuimba. Akaniambia, "Hujui hata kuimba. Mimi najua kuimba kukushinda." So like when I sang, akashtuka.
She was shocked.
She was shocked akasema, "Mom, kujua ni Nicole anaimba. Kujua ni Nicole anaimba." So like the following week, mamangu alikuwa ana graduate from college. Nikaitwa, nikaperform. Nikajua, wow, naweza imba. So like that is how it started.
That's how it started. So in high school, have you ever performed?
Yeah.
In school?
Yeah.
Hebu tell us the experience. How was the experience?
Okay, when I was in high school, nilikuwa nafanya drama. From venye niliingia tu shule, then I had this school mother mwenye alikuwanga anajua naimba because she was my friend from home. So like akaanza kwamba tu, "Hey, my daughter anakuja," unaelewa? "My daughter anakuja, she knows how to sing." So like wakasema, "Eh, huyu msichana hawezi join drama na ako form 1," unaona? So like nikaingia form 2. Unaweza amini, as in walimu walikuwa wananing'ang'ania kwa sababu groups zilikuwa mbili. Walimu walikuwa wananing'ang'ania, no, eh.
So they were, I know that pressure. Eh?
So like na bado class, teacher anasema, "Nicole, unafaa kustudy, unafaa kusoma, si kuimba tu," unaona?
Not everyone was embracing your new talent.
Eh, si kila mtu. Eh, nilikuwa nasema sio kila mtu atakupenda na sio kila mtu, as in wataangalia huyu dem kuna venye hii talent yake inaweza mpeleka mahali. Sio kila mtu anaonanga hivyo.
Who is your role model in music?
My role model is Victoria Kimani.
Victoria Kimani.
Yeah.
Who do you want to collab with here in Kenya?
Here in Kenya, Victoria Kimani, of course.
Victoria Kimani. Oh, okay. And Nikita Kering?
Maybe, yes. But then, people say that I As in sauti zetu zikuja kufanana. Kidogo, kidogo tu.
Kidogo tu.
Kidogo tu, but not that much.
Hebu tuimbie wimbo moja yenye umetoa, the one that you just released yesterday.
Baby, come and give me love. Sitokuwacha nitakuserve. Feeling in you is critical. Baby, don't keep it minimal. Baby, come here. I'll always be here. Sitokuacha mizi ile penzi.
Hey, say no more. Tubonge Mtaani, mshapata musician hapa hivi. Hebu tell us about your YouTube channel.
Okay, my YouTube channel bado ndo nafanya covers kwa sababu originals bado sijaanza kuweka cause ndio nimeanza. Yesterday was my first original.
Ndio umeanza.
Ndio nimeanza cause covers najua kuna zingine zinakuanga blocked.
Yeah.
Cause kuna ile nilifanya nishafanya tatu zikakuwa blocked. Yenye bado iko ni ya Ninogeshe ya Nandy. Iko hapo kwa YouTube. Nichi compilations. Then kuna ingine nime mix compilations mingi, kuna ya Drake, ni mashup mingi.
Masha.
Yeah.
Okay. What would you like to tell your family about this singing? Your singing. Itakusaidia, will you become a successful person through singing?
Yeah, obviously kwa sababu before nianze kuimba, as in before jana nianze kurelease song, they are the ones who supported me financially.
Wow.
Tulifungua group, wakasema Nicole ako na talent, but then you guys hatumsupport. Tufanyeni hivi, tufungueni group, then tuone vile tunaweza toa do at least aingie studio aanze music journey yake. Unaona? So like I would really thank them. Na kuna wale obvious, there's this my aunt anakuanga pasi, alisema kwa group ati Nicole fanya gospel, but everyone was like, eish, achana mtoto afanye kenye anataka, unaona? Yeah, so like I will really
By the way, some parents are not supportive. Kwanza ukiwaambia you're doing secular, the parents will be like, what?
kweli. I know.
Na kama saa hiyo ni Christian parents, I'm telling you, some parents are shocked.
Yeah.
Waseme, mimi wewe utoke kwangu kama unajua unaimba hizo vitu. Ama?
But most I would like to thank my dad. Babangu amekuwa msupportive sana from the very first collaboration. Nilitiwanga collaboration fulani inajiita Mr. Loverman na boy fulani anaitwa Gifted Kenjon. So like tukafanya collaboration, then as in ikafika part yangu ya kuimba. I sang. Then nikaleta home. Dad was very happy.
He was very happy.
Alifurahi, but mom was like, "Nicole, what are you saying? Hizi ndio nini tena?" Unajua kuna ile sura akikuangalia na unajua tu hapa nimefanya makosa. But then mimi niliamua kaa ni mziki ni mziki nafanya.
Follow your dreams.
I'm following my dreams.
Yeah.
That's what my dad told me.
When you'll become successful, they'll be the first people there. Yeah.
Yeah, true, ukweli.
What can you advise the young upcoming artist?
Mi ningependa ku advise msifuate kenye watu wanakuambia ati sijui negatively. Tafuta mtu mwenye atakumentor kuongeleshange musically, mwenye ako na experience, unaona? Like me, I have this manager of mine anaitwa Bravin. So like this guy amekuwa akinimentor sana kutoka kitambo. Then nilimaliza shule akaanza kuniambia, "Hey Nicole, ebu do something, usikalie talent yako, unaona? Do something." 'Cause mi nilikuanga tu hapo nasema, "Ah, I can sing. Mimi najua kuimba, nimemaliza shule, niko tu hapo," unaona? So like this guy alikuwa ananiambia, "Hey Nicole, music industry si rahisi venye unafikiria. We ng'ang'ana tu, we ng'ang'ana tu.
Yeah, true.
No matter what happens, no matter what happens, usisikie kenye watu wanakuambia, ikuwe mbaya, ikuwe mzuri, usisikie. Yes, wakikwambia kitu poa, we take it. But then hata kukwambia kitu mbaya, don't take it to heart. Isikie na ipite na hii masikio ingine, unaona?"
True.
'Cause kama mimi jana nilipelekea beshte yangu fulani, akasikia the song, akaanza kusema, "Eh, Nicole, hii song yako, mimi naona huyu dem umeimba naye anakulet down."
Discourage us.
Yeah, ati sijui unajua sahii ukishakuwa celeb, sijui makeup, sijui utakuwa sasa unafaa kupaka kidogo, sijui nini.
Yeah.
Na mimi na makeup we are very good friends hivi.
Hivi, eh?
Ati sasa hata acha kupaka.
Uh-huh. Mabafafa.
Yeah.
Uh-huh. Uh-huh.
Ati sijui makeup sahii ukipaka paka kidogo, niko like, "We, excuse me. Ni mimi naimba, si wewe unaimba." Na mimi unajua mimi sipendangi discouragers. Hivyo niliacha kumwongelesha 'cause iliniuma sana. Nikasema tu, "Ah, ni sawa. Hata kama aliniambia hivyo, don't take it to heart." Unasikia na unaachana nayo na inapita inaenda.
By the way, there are some friends, when you tell them about your dreams, some are They have negative thoughts and some have positive thoughts.
Yeah, true. True, ukweli.
What can you advise the youth? Watu wenye wako umri wako.
Mi ningependa kuadvise, as in msiache talent yenyu as in ipevu. Acha dreams zako zirun nini yako, njia yako, your journey. Unaona? Usifike mahali ama ufike katikati ya that road, then uchoke useme, "Ah, mi naenda kwa hii ingine yenye nilikuwa nimefikiria earlier na nika it's better off." No, kama ulikuwa umeanza, stick to your status quo.
Major on one point.
Yes, stick to your status quo. Kama umeamua ni hapo, kaa hapo, stick there. Usitoke about kwa sababu unaona msee mwingine beshte yako ameomoka or something, unaona, "Ah, with ile kazi it is paying," unaona, ndani yangu.
It's more profitable.
Huwezi jua ya kesho. Huwezi jua ya kesho. Yeah.
What can you tell your parents there at home? Wakusupport, waendelee kukusupport ama
Mi ningependa kwamba ni support tu sana sana kwa sababu mimi nimekwambia my dad.
they're the first family?
Eh, they are the first family.
You
My dad is, as in, me I have the best dad. I have the best dad.
have the best.
Unaona, as in anything yeye ni support. Nimwambia nime bring your idea nini kwa meza, nimwambia, "Daddy, mimi nataka kufanya hii na hii na hii kwa music career yangu." Anambia ni sawa, but fanya hivi na hivi, unaona? As in I have the best dad. But nikiambia mama yangu, she'll be like, "Sasa hizo ndio gani tena?"
And you're schooling, right?
And I'm, true.
Kwanza unafanya course gani?
Nafanya hospitality.
You do hospitality and tourism.
Yeah, true. I do hospitality and tourism.
That's what you wanted to do when you joined university.
Eh, for real, yeah.
And what about music? Kama una multitask?
Unajua, as in huwezi fanya kitu, as in lazima ukuwe na kitu ingine otherwise from hii music yako. Unajua hii kitu inaweza nisaidia nipe music yangu, unaona? 'Cause hiyo nimekuanga dream yangu kwa sababu mimi in the kitchen we are, unaelewa?
If you're a man there at home and you are looking for a pretty lady, she's here, she's here.
Yo, I'm taken. I'm taken.
Mimi na jikoni tumefunga hiyo chapter. Till next time. Okay. Hey, can you tell people to subscribe to our YouTube channel na uwapee hashtag zako pale Facebook, Twitter, Instagram?
Okay, tuanze na YouTube. YouTube ni Nichi Compilation. Kwa Instagram ni Nichi254. Nichita254, sorry, Nichita254. Then kwa Facebook ni Nicole Owiti, my official names, Nicole Owiti. Then kwa wapi imebaki tena?
TikTok.
Kwa TikTok, hey, let me tell you something. Tuna share, actually na share account with my best friend.
With your best friend.
She's like my personal assistant. Even anajiitanga.
Find a best friend if you don't have one.
My best friend anaitwa Audrey. So like tume combine jina zetu ni Audrey Call 06.
Audrey Call 06.
At Audrey Call 06. Yeah, TikTok.
Oh, okay. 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 This is Tubonge Mtaani. Without further ado, subscribe, share, like, and comment.